إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المؤمنين عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول ربنا الرحمن في كتابه القرآن: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. عباد الله، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na nyingi amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watukufu Islam, khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim utakuwa ni uendelezaji wa khutba yetu ambayo tulikuwa nayo tuliyoianza kabla ya mawiki kadhaa yaliyopita, khutba ambayo tuliipatia kichwa cha habari kinachosema tadhkiru shuyukhi washabab bibadhi ahkami almalabisi wathiyab. Watukufu Islam, kwenye khutba ya kwanza kwenye unwani kama hii tuliweza kukumbushana juu ya neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni neema ya mavazi na mtu kupata nguo ambayo yaivaa kila wakati na kila leo kwa ajili ya kustiri mwili wake na uchi wake. Kwenye khutba hiyo ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, tuliweza kutaja malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea jambo kama hili tofauti na viumbe wengineo kama vile wanyama. Kisha ndugu zangu Waislamu, tukaenda kusema ya kwamba katika jambo hili la mavazi, licha ya umuhimu wake na ubora wake, lakini baadhi ya Waislamu katika jambo kama hili wakaweza kukosea mwelekeo ambao wamekewa na Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fawaqa'u fihi ala absha'i al-akhta, wakaingia katika jambo kama hili kwenye makosa ambayo ni makubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatimaye likawa swala la mavazi ni musibatun adhima wal masaibu jammatun, ikapatikaniwa katika swala la mavazi ikawa ni msiba mkubwa na masaibu kwa Waislamu ni mengi mno. Hatimaye ndugu zangu Waislamu, tukaanza kutaja Baadhi ya haya makosa ambayo baadhi yetu tumetumbukia ndani yake, lengo na madhumuni kwamba mtu akijua kosa kama lile aweze kujiepusha qadra almustataa. Ndugu zangu Waislamu, tuliweza kutaja kosa la kwanza kwamba ni Muislamu kutafuta vazi ambalo akilivaa kwenye mwili wake likawa ni vazi ambalo limeweza kubana mwili wake, hatimaye hadi kudhihirisha viungo ambavyo lengo la mavazi ni kwamba viungo kama vile viweze kustirika, lakini kwa sababu ya kuvaa mavazi ya kubana au mavazi yaliyokuwa mafupi, zikadhihiri sehemu za mwili wa Muislamu, sehemu ambazo haifai kudhihirika. Leo ndugu zangu Waislamu, tutaweza kutaja biidhnillahi alkarim makosa mawili kuongezea kosa hilo la kwanza. Wanatuambia ahlul ilmi wal fahm almuhaqiqun, wanasema ahlul ilmi ya kwamba miongoni mwa makosa ya baadhi ya Waislamu katika mavazi yao, lubsuhum lithiyabi dhawati suwari wal a'lam, lubsuhum lithiyabi dhawati suwari wal a'lam, ni kupatikaniwa katika Waislamu ikawa Muislamu anavaa vazi au nguo ambayo iko na asuwar, picha. Na wanasema ahlul ilmi ya kwamba maana ya picha ni zile picha za vitu ambavyo ziko na roho, yani nguo ambayo iko na picha ya kitu ambacho kiko na roho, kama vile binadamu, picha ya binadamu iko nyuma ya nguo yako au mbele au katikati, au vile vile picha ya mnyama. Haya ndugu zangu Waislamu, ni makosa kisheria. Kwa yule ambaye alikuwa hajui alitambue hili, na sio kwamba limekuwa ni kosa tu kwa maoni ya wanazuoni peke yake, kwa fikra za watu, lakini kwa ushahidi wa maneno Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa fi sahihi Muslim imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba ni sahihi ndani ya sahihi Muslim, an Aisha radhiyallahu anha, hadithi ya mama yetu kama huyu Aisha radhiyallahu anha, qalat, anasema Aisha radhiyallahu anha, qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama, yusalli, akiwa ni mwenye kuswali Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi khamisatin, kwenye jinguo, kwenye nguo ambayo dhati a'lamin, lililokuwa na michoro michoro. Wakasema wanazuoni kwamba maana ya michoro ni ile michoro ambayo ni ya vitu vya kawaida kama miti labda au vitu fulani ambavyo havina roho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama akiswali kwenye nguo ambayo iko na michoro michoro isiyokuwa na roho. Fanadhara ila alimiha, fanadhara ila alimiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuona na ni mwenye kutazama ile michoro iliyopo kwenye nguo kama ile. Falamma qada salata, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza swala kama ile, qal, alisema kuambia masahaba zake, idhhabu bihadhihi alkhamisa, chukueni jinguo kama hili, ila Abi Jahm ibn Hudhaifa, mpelekeeni huyu bwana Jahm ibn Hudhaifa, wa atuni bi ambijaniyatin, na munletee mimi nguo nyingine ambayo inaitwa ambijaniya, fa innaha, kwani nguo hii ambayo mwairegesha kwake, alhatni anifan fi salati, imeweza kunishughulisha na kunitoa fikra zangu ndani ya hii swala. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ni sahihi ndani ya Bukhari, hadithi nambari 373, na katika Muslim nambari hadithi 556. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu, mwanachuoni al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, kiwa huu ni mwanachuoni wa Kishafi aliyoihami madhhabu ya Shafiia na akaihariri na akaiweka vizuri na akaieneza, anasema maneno yafuatayo. Anasema, wa amma thawbu alladhi fihi suwar, ama nguo ambayo Muislamu ataivaa na ikawa iko na picha, au salibin, au iko na ishara na alama ya msalaba, au ma yulhi, au kitu chochote ambacho kinamshughulisha mtu akiona picha kama ile, Fatukrahu salatu fihi, nguo kama hiyo inakuwa haifai kusali ukiwa umeivaa, wa ilaihi, ama ikiwa iko mbele yako, wa alaihi, au kuisimamia juu yake. Haya si maneno yangu ndugu zangu Islam, ni maneno ya mwanachuoni mkubwa ambaye na imani ya kwamba Waislamu wote hakuna ambaye anaweza kumpinga Al-Imamu Nawawi, muhaddith, mufassir. Al-Imamu Nawawi mwanachuoni mkubwa wa Kishafi, mwanachuoni wa hadithi. Hili ndugu zangu Islam ni suala zima la kuzungumzia nguo ambayo iko na picha ambayo si picha za roho, kama vile miti, bahari, ndege, magari. Wama aktharaha fi buyuti lmuslimin, na nguo kama hizi ni nyingi kiasi gani katika majumba ya Waislamu, hususan katika misikiti. Naingia kwenye msikiti waswali, nyuma kuna ishara au kuna picha ya ndege yenda sijui wapi, kuna gari lauzwa pesa kadhaa. Unashughulisha wale ambao wanaswali nyuma yako kwa kuangalia ile picha na kusoma yale maelezo ambayo kwa pale chini ya ile gari au ile ndege. Hii ndugu zangu Waislamu ni hadithi ya kwanza. Tumesema kwamba maneno haya ni maneno ya wanazuoni, lakini wameyaegemeza kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile wa fil Bukhari, katika Sahihu al-Bukhari anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, anasema Abdullah ibn Umar, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'ada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Jibrilu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliahidiwa na Jibril kwamba atamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril alimwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atamzuru nyumbani kwake. Faqala, baada ya muda kupita, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa akimsubiria Jibril alaihi salatu wasalam amtembelee nyumbani kwake. Muda ukapita, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine wakaweza kuonana na Jibril kama huyu, akamwambia, kwa nini Jibril umeniahidi kwamba utakuja na haujakuja? Jibril akasema kwamba ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sijakuja kwenye muda ambao nimekuahidi kwa sababu inna, hakika yetu sisi malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, la nadkhulu baitan, hatuingii nyumba ya aina yoyote. Wanasema ahlul ilmi ya kwamba lafdhi ya baitan ni nakira, ni jina ambalo liko na maana nyingi. La nadkhulu baitan, hatuingii nyumba ya aina yoyote, nyumba ambayo fihi suratun, ndani yake kunapatikaniwa picha ambayo haina dharura, picha ambayo si ya dharura, wala kalbin, wala vile vile hatuingii ndani ya nyumba ambayo kuna mbwa ambaye hana kazi, ni mbwa tu wa watu kumfuga. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hakika ziko na mafunzo mazito, mafunzo ambayo yamepotea katika majumba ya Waislamu, mafunzo ambayo yamepotea katika mavazi ya Waislamu. Utaingia nyumba ya Muislamu, kuta zote mbele, nyuma, kulia, kushoto ni mapicha ya watoto ni wadogo, siku ya harusi, siku ya nini, mapicha yamejaa katika kuta za nyumba za Waislamu. Kisha tukilala usingizi hauji, tukilala twafadhaika, twababaika. Kumbe kuna malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa aje, au malaika wale walikuwa waje wa kuhami wa kuhifadhi, lakini hawajaingia kwa sababu pingamizi ni hizi alhujubu minasuwari, ni pazia na hijabu hizi za mambo na mapicha. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwito na ni ukumbusho kwa kila mmoja wetu kwamba weza kuchunga vazi lako. Angalia vizuri nguo ambayo umependa kuinunua. Usipende nguo tu kwa matamanio ya nafsi yako. Ukipenda nguo yoyote dukani, angalia kwamba je, nguo kama hii kisheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, inakubalika? Nikinunua nguo kama hii nikivaa, nitaswali nayo, ibada yangu itakuwa ni sahihi? Hapo ndio utaweza kusalimika na mitihani kama hii, na hapo ndio itakuwa wewe umerudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala wa rabbika, na hapa ewe Muhammadi na Mola wako, la yu'minun, watu wako, umma wako hawatakuwa na imani iliyokamilika, Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakujalie wewe mtume wao kwamba ndio hakimu wao mwenye kuamulia mambo kwamba hili linafaa walifanye na hili halifai waweze kuliacha. Hapo ndio waja wako au umma wako utakaopata imani iliyokamilika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huu ni ukumbusho wa dhikra tanfa'u almu'minin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbuhum wattiba'uhum lana junna. Amma ba'du, faya ayuha almu'minuna ibadallah, usikum thaniyan wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal, faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, hadhihi min masaibi lumma wal masaibu jammatun. Hili ni mojawapo swala zima la mavazi, ni mojawapo kati ya masaib ambayo yamewakumba Waislamu, na masaibu ya Waislamu ni mengi. Tukiwa tunatafakari jinsi ya kurekebisha kosa kama hili la pili, hebu tuangalie kosa la tatu ambalo linapatikaniwa katika mavazi ya baadhi ya Waislamu, nalo pia tuweze kutafakari jinsi gani tutaweza kurekebisha kosa kama hili, kwani kosa ambalo limekithiri, limezagaa, limezoeleka, ikaonekaniwa kwamba ni jambo la kawaida, mtu akivaa nguo yake basi lazima kwamba iwe na hali kama hii. Wanatuambia wanazuoni ya kwamba kosa la tatu, isbalu thaubi lirijal, kosa la mwanamme wa Kiislamu kuvaa nguo ambayo imepita mpaka wa kisheria, kwa sababu sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imewekea vazi la Muislamu mipaka maalum. Kama ni kanzu yako ifike mahala maalum, kama ni suruali yako ifike mpaka maalum. Itakapokuwa wewe Muislamu nguo yako haijachunga mpaka wa Kiislamu wa kisheria, itakuwa nguo yako kama hiyo iko na kosa miongoni mwa makosa ambayo ni wajibu kwako kurekebisha kosa kama hilo. Kwa miongoni mwa kosa kama haya ni kosa la isbal. Isbal ni kule kuburuza nguo au kuipitisha nguo kwenye kongo mbili, baina kiunganishi baina ya muundi wa mguu na unyayo, kuna mifupa miwili pale. Haifai nguo ya mwanamume wa Kiislamu ipite sehemu kama hiyo. Huo ni mpaka wa kisheria tumewekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahabatu Rasulillah wamelikazia kamba kwelikweli suala kama hili, kama ambavyo biidhnillahi alkarim tutaona kwenye mazungumzo kama haya. Wanatuambia wanazuoni kwamba fal isbalu min jumlati almaasi alidham, Muislamu kupitisha nguo yake chini ya kongo mbili za mguu, hilo ni miongoni mwa maasi ya makubwa, allati yajibu ala almuslimi an yatrukaha, kosa ambalo ni wajibu wala si khiari kwa Muislamu kosa kama hili kuweza kulirekebisha na kuliacha. Walhadhara minha, na kuchukua tahadhari kubwa na kosa kama hili. Anasema msemaji, khali dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, ewe Muislamu, tahadhari na madhambi makubwa na madogo, huo ndio uchaji Mungu. Wa'mal kamashi fawqa ardi shauki yahdharu ma yara, na katika dini yako kama hii uwe kama vile mfano wa mtu ambaye anatembea kwenye ardhi iliyo na miba, anatahadhari ili kwamba mwiba usije ukaingia kwenye mguu wake. Kwa hiyo vile vile pia kwenye hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na tahadhari usije ukafanya jambo ambalo unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. La tahqiranna min adh-dhunubi saghiraha innal jibala min alhasa, usidharau dhambi ukasema hili ni dogo, kwani dogo na dogo kesho ni kubwa. Ndugu zangu Waislamu, wanatuambia wanazuoni ya kwamba kuburuza au kupitisha nguo ya mwanamme wa Kiislamu chini ya kongo mbili za mguu, ala khamsi halatin, kuna hali tano. Kuna hali tano tutaja kwa haraka haraka insha Allahu taala, ili kwamba ujumbe uweze kufika. Hali ya kwanza wanatuambia wanazuoni kwamba ni hali ambayo Muislamu akivaa kanzu yake au suruali yake ifike nusu ya muundi, nisfu saq, Nusu ya muundi. Hii ni hali ya kwanza, na hali kama hii hukumu yake ni ya kupendekezwa. Hiyo ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ulikuwa unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tambua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo yake, kanzu yake, joho lake, suruali yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa haipiti chini ya nusu muundi. Ushahidi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abu Sa'id. Anasema Abu Sa'id ya kwamba alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, izratul mu'min, wa fi riwaya izratul muslim, nguo ya chini ya Muislam ila nisfi saqi, yafaa ifike nusu ya muundi. Huko ni kupendekezwa, si lazima, yapendekezwa, ni sunna na ni bora zaidi, kwani hivyo ndivyo alivyokuwa akivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhalatu thania, hali ya pili watuambia wanazuoni kwamba maduna nisfi saqi ila alka'bain, ni kushuka chini ya nusu muundi, ukashuka ukashuka hadi kukaribia na zile kongo mbili za unyayo. Hapo naruhusiwa kucheza hapo napotaka, lakini usifupishe zaidi ya nusu muundi wala usirefushe zaidi ya chini ya kongo mbili. Ushahidi juu ya hili ni hadithi hii hii ya Abu Sa'id al-Khudri aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nguo ya Muislamu ifike kwenye nusu ya muundi. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haraja, wala hakuna tatizo, wala hakuna lawama, wala hakuna dhambi, fima bainahu wa baina alka'bain, iwapo mtu atashukisha chini ya muundi hadi kukaribia kwenye kongo mbili za miguu. Hii ni hali ya pili, ndugu zangu Islam, uko na khiari kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvaa kama alivyovaa nusu muundi au kushukisha chini kiasi unachotaka, lakini usifikishe au usipitishe chini ya kongo mbili. Alhalatu thalitha, wakatuambia wanazuoni hali ya tatu, wad'u lizari ala alka'baini, ni kuiweka nguo yako mpaka kabisa karibia kabisa na alka'bain, lakini usifikishe chini ya alka'bain, kongo mbili. Ushahidi juu ya hili na hili, wad'u lizar, kuweka nguo yako kama ni kanzu ikawa inarambaramba inagusa kwenye zile kongo mbili, hii ni haramu. Hii ni haramu kwamba haifai kabisa nguo yako iguse kongo mbili za mguu. Ushahidi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Hudhaifa sahibu sirri rasuli sallallahu alaihi wasallam. Anasema Hudhaifa, akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi'adalati saqi au saqahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alishika ule msuli wa muundi wangu, alishika Mtume sallallahu alaihi wasallam msuli wa muundi wangu au muundi wake. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadha mawdhi'u lizar, hapa ndiyo mpaka wa nguo ya Muislamu. Fa in abaita, kama utakataa, katikati ya muundi pale ndio mpaka wa nguo yako, kama utakataa, fa asfal, basi shukisha chini. Fa in abaita, kama utakataa kushukisha chini, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala haqqa lilizari fil ka'baini, tambua ya kwamba nguo ya Muislamu haina haki, si sawa kwamba ikashuka hadi ikawa inagusagusa zile kongo mbili za mguu kama ule. Hii ni hali ya tatu, ndugu zangu Islam. Hali ya nne wanatuambia wanazuoni ya kwamba ni ma asfala min alka'baini, ni ile nguo ya Muislamu kwamba ikashuka sasa chini ya zile kongo mbili, ikawa imeshuka kabisa pale katikati ulipowekewa haupataki kushukisha chini, hautaki wewe, utakuburuza. Hatimaye wengine akitembea ushikilia kanzu kama suruali akawa ameshikilia, kwa kuwa jinguo ni jirefu la buruzika chini, la shika matakataka na magasia, yaona kwamba hapo ndio amevaa nguo sasa. Ushahidi juu ya hili, ndugu zangu Islam, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abu Dharr, hadithi ya Abi Huraira. Anasema Abu Huraira radhiallahu anhu, ma asfala min alka'baini min alizari fa fi nnar, ile nguo ambayo itakuwa imeshuka chini ya kongo mbili, basi mwenye nguo kama hiyo ataingia motoni. Allahu akbar! Ma a'dhamaha min dhambi ayuha almu'minun, ni dhambi kubwa lilioje dhambi kama hili, enyi ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anambashiria moto mtu ambaye nguo yake imeshuka chini ya kongo mbili. Lakini leo Waislamu hawajui habari kama hizi, wanavaa manguo ambayo yanaburuzika chini.
Tuangalieni hadithi nyingine kali zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abu Dharr radhiallahu anhu, anasema thalathatun, watu aina tatu, la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, watu hawa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hataongea nao mazungumzo ya mja na Mola, mazungumzo ya huruma, mazungumzo ya kuwasikitikia, bali atazungumza na wao mazungumzo ya ghadhab na hasira na chuki. Wala yandhuru ilaihim, wala Mwenyezi Mungu hatawaangalia watu aina tatu kama hawa kwa maangalizi ya rahma. Wala yuzakihim, bali wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatawatakasa na yale madhambi yao walionayo. Wala hum adhabun alim, bali wako na adhabu kubwa na adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Abu Dharr maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha uzito wake na ukubwa wake, aliyakariri mara tatu: thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama wala yuzakihim wala yanzuru ilayhim wala yuzakihim wala hum adhabun alim. Mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikariri. Abu Dharr akashangaa na uslubu kama huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema Abu Dharr, ya Rasulullah, khabu wa khasiru, kwa hakika hao wameruka patupu, yani hawana kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawaangalii, Mwenyezi Mungu hawazungumzi na wao kwa mazungumzo ya rahma, Mwenyezi Mungu hawatakasi. Wako na nini mbele ya Allah hawa? Khabu, wameruka patupu, wa khasiru, wamepata khasara. Man hum ya Rasulullah, tujulishe ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni watu aina gani hawa tuweze kujiepusha? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hawa watatu akataja wa kwanza kabisa, akasema almusbil, ni yule ambaye nguo yake anapoivaa inakuwa imeshuka kwenye kongo mbili za mguu. Ndugu zangu Waislamu, twaridhia tuwe na salawat na sala zetu na zakawat na zaka zetu, wa haj na haji zetu, wa umra na umra zetu, lakini ikifika siku ya Kiyama amali zote hizi zisifanye kazi kwa sababu tu ya kosa moja la kutomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mavazi yetu. Wallahi khabu wa khasiru, kweli kabisa wameruka patupu na wamepata hasara watu kama hawa. Hali ya mwisho ndugu zangu Waislamu, ya tano, wanatuambia wanazuoni ni yule mtu ambaye atakuwa ameburuza nguo kama hiyo, kisha kuongezea juu yake yuko na kiburi na majivuno na kujigamba. Kimwambia hii ni haramu, kwambia ah, cheni bwana mambo yenu haya, suna kila kitu suna suna tu. Huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa hivyo na ametoa tahadhari kama hizi. Ukiambiwa na mambo kama haya na mwenzako, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala usianze kunasibisha kwamba hawa ni watu fulani, hawa ni watu fulani, hawa ni wakina fulani, wakina Abu Dharr, wakina Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mwisho kabisa kumalizia khutba kama hii ni tokeo ambalo limetokea kabla ya kufa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Kwa muda mfupi Umar radhiallahu anhu alifanyiwa uadui, akachoma na mkuki au na mshale kwenye salatu al-fajri akiwa anawaswalisha Waislamu. Umar radhiallahu anhu akaugua kwa muda mrefu, wakawa masahaba wanakwenda kwa Umar kumtembelea, kumsalimia, kumjulia hali, hadi Umar radhiallahu anhu hali imekuwa ngumu, akipatiwa chakula yatapika, akipatiwa maji yatapika, hali kitu hawezi kula Umar radhiallahu anhu, min shiddati almaradhi waljarahat, kwa sababu ya uzito wa maradhi ambayo ameyapata kwa yale majeraha aliyofanyiwa. Jumla ya wale ambao walimtembelea Umar radhiallahu anhu kwenye hali kama hii, hali nzito, ndugu zangu Waislamu, mzee mmoja na kijana mmoja akaja kwa Umar akamsalimia, akamwambia ya Umar, nubashiruka bibisharati llah, Umar, nakubashiria na kupatia habari njema ambazo habari njema kama hizi ashakupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi an sahibta Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwanza wewe ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, khairi kubwa, radiyallahu anhum wa radu anhu, wewe ni sahaba wa Mtume, usihofu. Pili, wewe umepatiwa ukhalifa baada ya Abu Bakar radhiallahu anhu, faadalta, na ukawa ni khalifa mwadilifu.
Kisha la tatu, wewe Umar, usiwe na hofu bwana, hadhihi shahada, umepata daraja ya ushahada, wewe ni shahidi. Ukifa kwenye hali kama hii, wawasalisha watu Waislamu, mtu akufanyia uadui kama huu hadi leo atakukata roho, usihofu. Huyu bwana kijana kama huyu, baada ya kutoa ujumbe wake kwa Umar, alipokuwa yatoka huyu kijana na mzee wake, Umar radhiallahu anhu, licha kwa uzito wa maradhi, lakini akamwangalia kijana kama yule, akaona kwamba nguo yake inaburuzika chini, hawezi kuzungumza Umar kwa sauti ya juu. Akawaambia wale ambao wako karibu na yeye, ruddu ilayya ashab, niregesheeni kijana huyu, niitieni huyu kijana. Alipokuja kijana kama huyu, Umar radhiallahu anhu hakuwa na habari kubwa, hakuwa na ujumbe mzito. Ujumbe wake ulikuwa ni kumrekebisha na kumkosoa kijana kama huyu kwamba hili alilonalo ni maasi ya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia, yabna akhi, ewe kijana ya ndugu yangu, irfa izarak, irfa thawbak, nyanyua juu, yani punguza nguo yako iwe juu, fa innahu anqa, nguo yako ukiweka juu itakuwa safi, wa atqa lirabbika, na utakuwa wewe umemcha Mola wako kwenye hiyo nguo yako. Ndugu zangu Waislamu, haulai sahaba, hawa ni masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hawachezi na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema, ajma'at al-umma, wanazuoni wameafikiana, anna man istabanat lahu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba yule ambaye itambainikia yeye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, desturi na ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu lahu an yadaha, haiwi ni halali kwa mtu kama huyo aliyejua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna kama hiyo aiache, liqauli ahadin, kwa kuwa fulani amesema, shekhe fulani hasemi hivi, imamu fulani amesema hivi. An yadaha, aache sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi, tena si moja, hadithi tumbi nzima, liqauli ahadin, kwa kauli ya mtu yoyote, kainan man kana, yoyote awaye. Ja'alani Allah wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا قريب المجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.